Nashukuru sana kwa kusindikiza kifo cha marehemu, lakini kinaleta huzuni sana kwa sababu ni kifo tu kikufika tu kwa ghafla tu. Unajua Bwana Panya alikuwa mtu mzuri sana, hakuwa na kitendo kibaya. Ghafla tu. Nashukuru sana kwa mchango wenu kwa kwenda kumzika Bwana Panya. Isitoshe basi kwa kilio kitakuwa kinaisha leo leo ndio tutasambaza kilio cha Bwana Panya. Ah. Ndio hivyo. Kwa bahati mbaya Bwana Panya kifo chake ni cha kushangaza. Alienda tembea munyumba ya jirani, jirani akakamata mwiko akampiga Bwana Panya na Bwana Panya akakufa. No, no, Bwana Panya anakufa mtu mzuri. Bwana Panya anatuacha.
Sasa panya alikufa, lakini panya alikufa na deni yangu. Alikula mboga yangu sana, mchungu yangu, mboga yangu nilikuwa naweka ya samani, aliikula.
Nina swali.
Acha kwanza kusema, tuko kwenye kilio, acha kusema mambo Bwana Panya. Tuliza kwanza maiti.
Sasa mboga yangu napata gani? Alikuwa ndio.
Tena kifo ya panya amekufa kabisa, ameniharibishia makostime zangu zote katika begi, yani yeye ananiharibia tu kabisa.
Basi baada ya kilio tutaongea yale yote, lakini Bwana Panya alikuwa na tatizo. Bwana Panya alikuwa jirani mkubwa.
Samani mkuu, samani mkuu. Inamaanisha njoo kama panya alikufa, yani tufyatule mitego yote tulikuwa tusatega munyumba. Eh? Panya ule jamaa alikia munyumba alisa tutesa sana. Nasikia kila esa kula maetagere, esa kula manguo zetu tufe hai sasa.
Inaone sasa unajua kama Bwana Panya angekuwa mzima angewalipa. Huyu mama huyu alimpiga msongeni akakufa, akakufa Bwana Panya.
Ah.
Panya angetulipa. Panya alikuwa mkorofi sana.
Mheshimiwa, sasa hiyo panya ilikuwa kabila gani?
Panya alikuwa Mkristo. Panya alikuwa Mkristo.
Banakuuliza kabila, banakuuliza dini. Alikuwa kabila gani?
Ah, Panya alikuwa kabila Kabange.
Kabila Kabange.
Panya, Panya, Panya anatuacha panya.
Panya alikuwa kabila kabila.
Kasusula. Biko je?
Ah, baba tuko kwenye kilio bwana, acha vitu ya hivyo.
Kilio unaita kitu gani wewe naye bana?
Kilio.
Ndio. Ah.
Nani alikufa?
Si panya
Sipanya huyo.
Panya si alikufa jana hapa. Ah.
Ah, sasa unacheka nini hapo?
Acha kutucheka mwanangu.
Kwani unacheka nini sasa hapo?
Sasa unacheka nini?
Ina maana unafurahikia kifo cha Bwana Panya?
Nyesi hawana virofa samwe.
Ndio inamaanisha.
Eh? Mungu alilia panya.
Sikia huyu jamaa anatuita virofa, tuko kwenye
Na
Sisi kwenye kilio na
kilio.
hiyo mrefu yako tu wewe unalilia
Ah, acha kwanza kutugusa.
Nani rofa mwenzako?
panya. Eh?
Wewe ndio rofa unakia unakuta msikiti unalia.
Yaani inamaanisha ametaka panya kufa.
Wewe wenzako saka wati. Huko alilia panya. Eh? Grand mtu. Eh?
ina maana wewe ndio umemuua panya.
Na hii akili yako tu yenye uko nayo.
Wewe ndio umemuua panya.
Uko sasa Eh?
Ona jamaa, acha kutuletea mambo ya usela hapa bwana.
One brother, usituletee shobo.
Tuko kwenye kilio.
Muko male akili, muko male akili.
Ah, braza, unaweza ukatupandisha hata sukari ipande kwa kichwa.
Eh?
Tumeomba vingi sana.
Ipande. Sinaitia muchai.
Ona braza.
Wewe pandisha tu sukari
Una, braza unaweza fanya mbio toke
Brother,
maitie muchai.
hapa.
Eh?
Unaweza fanya mbio toke hapa.
brother, hawezi toka.
Eh?
Wewe sinifaa kitu vraiment.
Braza unasema nini?
Hawezi toka brother.
Vraiment mie.
Brother, brother.
Unasema nini? Eh?
Hawezi nifaa kitu.
Hawezi toka brother.
Wewe.
Unasema nini wewe?
Brother, brother wewe.
Tuko kwenye.
Brother wewe.